A section of traders and residents in Nairobi's Eastleigh estate have decried the deterioration of the infrastructure and services in the area. They said that besides poor roads, they also grapple with water shortage and electricity outages that force them to rely on generators.
This is the state of Second Avenue Road in Eastleigh Estate, one of Nairobi County's business hubs.
Viongozi wetu tukiulizwa maswali kama hii barabara, maana tunaambiwa ni ya national government. Watu wa national government wakikuja wanatuambia ni mambo ya county. Sasa inakuwa sasa watu wanakaa wakiturusha hivi na hivi, sasa huwa wanatuchanganya.
Mara mingi mimi hukuja na buti, hata kama hakuna jua, hata kama hakuna mvua, kwa sababu hii barabara kupitika ni shida kubwa. Sasa mimi nauliza kama inawezekana serikali itutengenezee.
Pools of water and mud on the road bar access to shops here. The scarce water supply here is not just a costly inconvenience, but a health hazard too.
Wanunuzi hawana njia ya kufikia hapo. So ikifika kwa upande wa biashara, kama investors, biashara inaumia, maduka zinafungwa. Ya pili, barabara ni vile unaona haipitiki magari na nini. Ugonjwa vile umeona maji hapa imekuwa stagnant, inaweza leta madhara upande wa afya.
Biashara amefungika, tuna maji, maji mwenyewe hakuna. Sisi iko na shida, tunaogopa tupate mgonjwa.
Hapa ni shida. Angalia pale, wale ni watu wa kuuza maji. Pale maji kama una shilingi 50 huwezi ukapata, kwa ploti hakuna maji. So hii ndugu yangu, hii si Nairobi hii.
Bembe ya Kenya yote anakuja kununua watu mizigo hapa. Hawezi pata choo ya kujisaidia. Kila mtu lazima ashike customer yake mkono apeleke nyumbani kwake ndio aende ajisaidie arudi. Kwa vile hakuna maji, maji tunanunua.
Frequent electricity outages has forced most of them to buy generators to ensure business is not interrupted.
Stima ndio hiyo, maji ndio hiyo, barabara kila saa. Customer anapita mbele yako anakuambia tunakupitia wapi? Karibu tufunge kazi. Kwa hivyo naomba msaidizi atusaidie.
Led by Eastleigh Residents Association Chairman Mohammed Ismail, they lament that this should not be the case when they generate a lot of revenue to both the national and county governments.
Idara ya jinai wa polisi tunaomba waingililie, anti-corruption waingililie, wachunguze ni nini inaendelea, kwa sababu Nairobi maji iko. Area zingine kama Westland, Parklands na Langata 24/7 maji iko na ziko na pressure, stima iko. Kama Kenya Power wanasema ni overload, kama ni overload wanajua matumizi ya stima iko juu, si waongeze transformers na stima.